Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, Rajab Kiza Kabonga. Asante sana kwa kuwa mko pamoja na sisi. Shukrani za dhati zije kwa nyinyi wote ambao mko mnaendelea kuangalia Baraka1 TV. Kama kawaida, kila wakati wa uchambuzi wa habari zetu tutakuwa tunasoma baadhi ya comment za watu ambao wako wanazituma kwa Baraka1 TV na mahala ambako wanakuwa wanapatikana. Leo tutazungumzia kwanza kuhusiana na jinsi M23 na Alliance Fleuve Congo iko naenda inabadilisha baadhi ya vitu katika maeneo ambako wako wanakamata. Kwa mfano, M23 sasa hivi iko inaanza chukua watu kutoka Rwanda kuanza kuleta tamaduni zao za Kinyarwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miaka na miaka Kongo hatuchezagi hivi. Hebu angalia hii michezo yao yenye wako wanatuonyeshea. Unaona? Kitu cha pili, M23 iko inachukua waandishi wa habari kuwatoa Rwanda inawaingiza Kongo ili kuwa narusha matangazo yao kwa kuwasifia wao. Unaona? So hivi vitu viwili kwanza ni vitu muhimu sana ambavyo inabidi watu wawe makini kuviangalia. Kama tutashindwa kuangalia hivi vitu kwa makini kuna riski kubwa sana ya M23 kujitanua pamoja na Alliance Fleuve Congo kujifanyia propaganda ambazo zitawafanya wao waonekane kwamba wako sahihi katika kile ambacho wako wanakifanya. Lakini yote kwa yote inabidi wakongomani wao wenyewe ndio wawe makini, sorry, ndio wawe makini ili kuhakikisha kwamba ardhi yao haikaliwi. Sherehe zao zote ambazo wako wanafanya dance ni dance za Kinyarwanda tu. Nafikiri nishawahi tena kuongelea juu ya mambo haya. Kwa hiyo ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu za kila wakati, hakikisha kwamba una subscribe Baraka1 TV. Unaanza kwa kulike, una subscribe, pia unaweza ukashare na kucomment, na kwa ni jambo la maana sana. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tutakwenda kuchambua mchana wa leo wa tarehe 27 za mwezi wa huu mwezi wa tano 2024 na moja kwa moja kwanza napita kwenye comment ambazo tumezipata. Tuna comment kibao, lakini tutasoma baadhi ya macomment. Kwa hiyo unapokuwa unatuma comment yako ndugu mtazamaji, tafadhali sana anza kwa kujitambulisha na pia unatuambia unapatikana wapi. Kama huyo anaitwa Arnold Ntashara anasema sawa kabisa, kama M23 imezingirwa na aina pa kukimbilia, kwa nini sasa hawajirandre kwa FARDC? Huyu anauliza ni habari ambayo tulipeperusha jioni ya jana kwamba Rubaya imezungukwa na wazalendo pamoja na FARDC. Okay, asante sana. Pia kuna ndugu anaitwa Shamuka Forori. Ehe, huyu anazungumzia habari za Kamere. Asante sana Forori. Ehe, kama ni Forori, kama ni Flori, kama lakini ni hivyo bwana. Mimi nasoma jinsi hii hapo iko. Asante sana bwana. Pia kuna Amisi Shabani kutoka South Africa, naye anasema hongera sana wazalendo. Asante bwana Amisi kutoka South Africa. Nani Shamuka Forori tena huyu. Kuna meseji kutoka kwa Kasongo Ramadhan anasema na kufuata tangia Ikuru. Ikuru ni wapi bwana? Hapa Ikuru sijui kupasikia labda. Pia kuna huyu anaitwa Francois Katamea anasema que le Dieu de nos ancêtres vous protège. Iko Kasumbalesa Zambi Katamea. Asante bwana, asante kule Zambi. Zambi mko mnatufuata vizuri sana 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 sana. Nashukuru sana kuona kwamba mko pamoja na sisi. Kuna huyu anaitwa Kashmir Babu nani Kashmir Babu Tetungoya. Ah, ewan. Majina yanabanana sana. Lakini Kashmir poa, asante sana Kashmir. Anasema jambo mwandishi wa habari na kufuata toka Lubumbashi. Oh, Lubumbashi safi sana, sauti ni nyororo sana. Basi rusha habari mzee. Asante bwana Kashmir. Sauti ya maziwa hii bwana. Kwa mwingine anasema jambo Baraka1 TV, mimi ni Tizos Josias Ruchurien, huyu yuko Rutshuru. Asante sana bwana, nilikuwa Rutshuru miezi kadhaa iliyopita. Asante kutuambia. Hii inaonekana kweli inafaa tufike Rwanda na MONUSCO baitoshe iende kwabo. Ya MONUSCO iko natoka kidogo kidogo, nafikiri mwaka utaisha na wao pia watakuwa wameisha kupatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maana wako wanaondoka. Asante sana bwana Ruchurien. Kuna anasema huu ni Maurice Moses. Anasema congratulations, ni Maurice mwana wa Mbondo, nipo Dar es Salaam na wapata fresh. Mwana wa Mbondo bisao beni bwana wale makala wale makala bwana eno Ibaraka 1 TV. Yeah, huyu pia anaitwa Olivier Ntabukabisimwa anasema jambo bwana mtangazaji, mimi ni Olivier Ntambuka kutoka mji wa Lubumbashi nchini DRC. Oh, Lubumbashi. Big up sana Lubumbashi bwana. Habari za Lubumbashi, mnaendelea salama kule? Okay, big up sana pia. Huyu naye ni Biamungu Gaspar anasema vizuri sana. Kuna Peter Rulagora anasema unaongea Kiswahili kizuri kama umetoka Tanzania. Oh, asante bwana Peter bwana. Huyu naye pia ni Suleiman Ernest anasema wazalendo tunawachunga kiwanja. Bwana. Mnawachunga kiwanja, wewe ni nani bwana? Bwana. Hii yako sijaelewa mzuri. Kuna nani mwingine? Tumalizie hapo. Huyu anaitwa Ananias anasema felicitation mingi sana kwa wazalendo na FARDC. Big up sana Ananias. Huyu anaitwa Mao Beleje anasema felicitation à nos FARDC wazalendo, merci beaucoup mon vieux. Huyu anaitwa Etabo Modeste anasema naomba mzee Amuri Yakutumba atayarishe vijana wetu vizuri, tunataka pigana sasa vita ya mwisho wa dunia na Rwanda. Oh, hii ni habari ya Kutumba hii ya. Okay, na ya mwisho kabisa tumalizie hapa, anaitwa Joseph Migayano anasema Kamerhe aliwe azimishwa kujiuzuru kazini, fanya research huko Susan Forme. Oho, hii hapa ni ile taarifa ya Kamerhe. Hii ni ya wakati Kamerhe ni spika wa bunge kipindi kile, nakwambia kwamba alilazimishwaga kujiuzulu, maana alianza kupingana na serikali ya Joseph Kabila. Sawa, hii ndo habari ambayo mimi nakupa sasa hivi na nairudilia tena, alilazimishwaga kujiuzulu. Unaona, masuala ya siasa ndugu yangu ni mengi sana. Usione kwamba kila mtu ambaye yuko najiuzulu kazini kwamba ametaka. Kuna kuwaga kashfa ambayo mtu anaona hii hapa nikiendelea kubaki inaweza kunizalia michoko. Kwa hiyo ili kujiepusha na hii kashfa nitafanyaje? Inabidi nijiuzulu. Basi yeye ni wa kwanza, sio wa kwanza, ni wengi tu. Na kuna wengine pia wanalazimishwa, wanaambia bwana, kulingana na hivi na hivi inabidi ujiuzulu, uache kazi. Wapo wengi sana. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ndio uko Susan Forme na kupa taarifa ambayo ni ya kweli. Unajua ushabiki ni mbaya sana. Ukiwa shabiki hautakuwa na mawazo ya kufanya analyze ambazo hautaweza kuwa una analyze mambo ili upate ukweli uko wapi, kwa sababu uko shabiki, uko fan, ushaelewa? Yeah, ukiwa fan kila kitu kwako wewe ni twende twende tu. Kama sasa hivi vijana wengi wa UDPS sasa hivi ni mafani wana pouvoir, wanalewa pouvoir yao, hawaoni kwamba nchi kuna watu wanahangaika wanateseka. Wao tu ni Fatshi be sawa sawa. Na ndio kipindi kile kile pia cha PPRD, vijana wa PPRD nao walikuwa hivyo hivyo tu, usiwasemi kitu juu ya Kabila, lakini hivi sasa ndio wanaanza kusufiri nao. Kwa hiyo ni hivyo, usiwe fani ndugu yangu, yeah, usiwe fani ndugu yangu, kuwa real. Mambo kama yako wrong sema, mambo hayaendi sawa sema, mambo yanaenda sawa sema vile vile. Kwa hiyo ndio hiyo bwana. Sasa hii ilikuwa tu ni parenthese ambayo tulikuwa tunasoma kwanza message za watu na comment zenu ambazo ziko zinatujia kwenye vipindi vyetu mbalimbali kwenye habari zetu. Ni muhimu sana. Nashukuru kuona messages, comment Ziko zinakuwa, nitakuwa nasoma comment zenu kila ninapokuwa nafanya uchambuzi wa habari mbalimbali, tunasoma comment zenu. Sasa kama jinsi nilivyosema, leo nakwenda kuchambua hali ambayo Alliance Fleuve Congo na M23 sasa hivi wako wanaileta ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi yale maeneo ambayo wao wameyashikilia. Wanaanza kuwa na tamaduni ya kufanya kwamba kama kuna sherehe ambayo wao wanaifanya, dansi ambazo ziko zinachezeka pale ni za Kinyarwanda. Sasa unajiuliza hawa ni Wakongomani ni Wanyarwanda? Eh? Kongo tunajua vizuri sana hii madansi ya mikono ya hivi kenkenke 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 arere, hata nyimbo zao ambazo wanaimba ni Kinyarwanda tu. Sasa unaona bwana, nyimbo ambazo wako wanaimba ni nyimbo za Kinyarwanda. Kisha sasa hao ndo wanasema se wanakuja kulibere Kongo, hawa ndo wanakuja kusaidia Wakongomani. Hivi inawezekanaje watu wachache ndo waje wasaidie watu maelfu ambayo wako wengi? Kongo ina makabila zaidi ya 400. Sasa inawezekanaje kakabila kamoja ambako kamewekwa ndo kaseme kwamba kanakuja kusaidia makabila 400 na zaidi ambayo zimebaki? Eske inawezekana? Haiwezekani, c'est fort impossible. Kwa hiyo hapo watu wawe makini sana. Unaona hii Luenge yenye watu wako najitia Luenge, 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 M23, M23. Ah, niko na shangaa kuona mpaka vijana wa de pere de mère wa Kikongomani wako wanaenda kujiunga na M23. Kisha kule ambako wako nakutana sasa, lugha gani wako wanaongea? Kinyarwanda. Kuna interview ya Sultani Makenga hapa hapa majuzi juzi ambayo amefanya, iko naongea lugha gani? Kinyarwanda. Hata Kiswahili hajui kuongea. Lingala ambayo ni monoko ya mboka ndenge balobaka presque chaque Congolais malgré Lingala inena kuwa na ka difficulté kamoya parmi les Congolais, mais toyebaka kaka kosolola mwa moke, même si ce n'est pas yote, mais muke muke kaka chaque Congolais kaka ayebaka kosolola kalingala hata kadogo. Lakini ona sasa Sultani Makenga, le général wa M23, même les autres là wengine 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 mbele mbele tout ça, yoka kaka lingala na bango ndenge basololaka yango, ndenge balobaka lingala monoko ya mboka, okokamwa kaka. Swahili mimi naongea sio kama najua lingala sana, no no, parce que je suis congolais de père et de mère, niko censé kujua lingala hata kidogo, parce que nde monoko ambayo lugha ambayo inarepresentaka Congolais kote kwenye utaenda. Français c'est rien, français, anglais, tout ça, Swahili c'est rien, mais kote kwa utaenda banajua kwamba ah, huyo aza Congolais à travers ya nini? Ya Lingala. Unaona? Sasa sikiliza Lingala ya ba M23, Barwande wanyarwanda kabisa complètement. Sasa sherehe zao zote wako wanacheza michezo ya Kinyarwanda, wako naimba nyimbo za Kinyarwanda. Finalement ni wapi tuko tunaenda sasa? Kwa hiyo sasa Kongo ishakuwa ngambo mbili, iko dirigée mara mbili ya ndio depuis Bunagana kisi iliangukaga mu mikono ya M23. Donc administration ya yote iko natokea hapo Bunagana. Donc sasa Bunagana inakuwa vile ni capitale ya Alliance Fleuve Congo na M23 Bunagana pale, kwa sababu kule ndio kunatoka mipango yote jinsi wako wanatembelea. Ndio maana FARDC ifanye chini juu sana, Fatshi Béton fanye chini juu sana, Bunagana irudie mikononi mwa FARDC, sababu bila hivyo kwenye nchi kunaenda ni hatari, ni hatari. Unaona, Wanyarwanda ndo wako wanaingia tena. Nisemaga Vijiji ambavyo wana wakongomani wako wanakimbia, wako wanaenda wanaweka Wanyarwanda kwenye vile vijiji, sawasawa na miaka ya zamani wakati wa RCD hapa Uvira, wapi parcelle nyingi za watoto wa Uvira zilinyang'anywa na Wanyarwanda. Ukishatoka hivi Mnyarwanda akiingia hautarudia pale, inakuwa yake. Mpaka leo walibaki nazo. Makaratasi yakabadilishwa, si kweli utawala wao, wakabadilisha makaratasi, hati za nyumba, vyote vyote vyote, nyumba inakuwa ni yake. Na ukitia mangamanga wanakuua. Ndio gisi wako wanafanya Rutshuru, Masisi, Bunagana, kote hivyo hivyo. Sherehe zao zote nyimbo za Kinyarwanda. Eh? Utapiga nyimbo za Kinyarwanda kwenye sherehe ya Wakongomani? Na mnasema kwamba nyinyi ni Wakongomani mnakuja kusaidia Wakongomani. Ah, hii haiwezekani. Unaona? Haiwezekani hata kidogo. Na kitu kingine, hao watu wako wanapewa kichwa mpaka na nchi ya Kenya. Mpaka Kenya, kwa sababu ukimsikia rais wa Kenya Ruto gisa alisema, alinisikitisha sana. Wakati Ruto yuko Marekani, kwenye moja ya interview ambazo alifanya, alisema kwamba wao wakati EAC na jeshi la Kenya wako Kongo waliweza kupunguza makali ya M23, kisha baadaye wakazungumza wao, wakawauliza M23, nyinyi ni wakina nani? Wakasema eti sisi ni Wakongomani. Unaona? Sasa na sisi tukamwambia serikali ya Kongo izungumze na Wakongomani wenzao. Ah, akasema Ruto, hivi una akili timamu wewe ama vipi? Huko unaambia serikali ya Kongo izungumze na waasi, unasahau kwamba Kenya kule kwenye mpaka na wa Kenya na Sudan pamoja na Somalia, wakati fulani hivi yani Wasomali walijaribugi kutaka kuvuka mpaka, nini kiliwapata kule? Eh? Nini kiliwapata wakati kama serikali ya Kenya haikutuma vikosi ya ajabu kule na kumaliza ile mambo ambayo ilikuwa inatokea kule? Sasa leo huku unaambia kwamba serikali ya mwenzako, serikali ya Kongo izungumze na waasi. Niko na kumbe serikali ilikuwa na sheria ya kufukuza EAC itoke Kongo, kwa sababu walikuwa hawana wanachofanya, wote walikuwa ni complice ya M23. Ndio hiki ambacho kiko kinaendelea. Oh. Hii ni factor kwanza. Factor pili, M23 Alliance Fleuve Congo iko inaleta waandishi wa habari kuwatoa Rwanda na wengine kuwatoa Kenya. Sawa? Wanawalipia ndege, wanawalipia pesa, wanawalipa, wanawaleta pale Bunagana, Rutshuru ambako wako, waanze kufanya nao interview. Angalia hii interview ya Sultani Makenga na huyu dada kutoka Rwanda. Ona. Sasa jiulize sasa, wanaongea lugha gani Kinyarwanda? Eske mu nani mu tribu za Kongo muko lugha ya Kinyarwanda? Haikwagi. Na ukiangalia historia ya Sultani Makenga, Sultani Makenga alikuwa lieutenant wa armée rwandaise à l'époque, wakati biko na banapigana juu ya kulibérer Rwanda. Alikuwa lieutenant wa armée rwandaise. Ushaelewa? Sasa atakuwa mkongomani kwa mkongomani wa aina gani? En fait, tuseme hii yote ni nini? Ni ile kujaribu kuwafukuza, kuleta vita, kuwafukuza wakongomani waende wanatia Rwanda, Wanyarwanda ili watimize ile azma yao ya kudhibiti maeneo ya Kivu ya Kaskazini na mashariki ya Kongo, waiannexe wapi? Ku Rwanda. Kwa hiyo mkongomani, kuwa makini sana kokote ambako uko unasikiliza, make sure kwamba unakuwa uko très vigilant, hapana kufumbia macho hii vitu kama hivyo. Watu wanaviona kwamba ni mzaa, utaona ni mzaa mzaa hivi unafikiria kwamba ni utani, utani, ngoja ambacho kiko na kinakuja, tutajuta.
Tutajuta kile ambacho kiko kinaletwa huko mbele, sababu hawa watu hawana mzaha, ni watu ambao wanaendaga na mambo yao kimya kimya. Hebu angalia kama serikali ya Kongo iko inaona hivi, déjà hii ni danger. Mtasikia siku wanaanza imba hymne nationale ya Rwanda. Ngoja iko siku mtasikia pale wanafanya sherehe zao indépendance yani ya Rwanda wanafanyia Rutshuru, ile commémoration yani ya massacre ya génocide ya 19 1994 ya Rwanda. Mtashangaa siku moja banasherekea na Rutshuru na Bunagana. Kwa hiyo serikali inabidi kuwe vigilant. Haiwezekani mkuwe mnatuletea Wanyarwanda kuanza kucheza dansi za Kinyarwanda kwenye sherehe za Kongo. Ngoja tungoje kwanza hapa mwezi wa sita le 30 wakati ya indépendance, tuone watafanya kitu gani. Nimeweza tena pia kuachia video nyingine wakati wa le 8 mars ya ile sikukuu yani ya kina mama, dansi hizi hizi za Kinyarwanda tena, wamama ambao walikuwa pale Wanyarwanda, wadada wa Kinyarwanda tu, kwa sababu hakuna mkongomani mwenye anaweza kucheza hizi dansi zao za ke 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 ke, tena wanaimba Kinyarwanda bien. Mkongomani hii hawezi, isipokuwa tu Mnyarwanda. Hii ni dansi ya Wanyarwanda na Warundi ndo wenye hivi. Sasa sisi na Warundi hatuna shida, tuko vizuri, lakini serikali ya Rwanda ndo shida na Wakongomani. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu ambako mko mnatizama Baraka1 TV, hali ambayo iko ndo hiyo, sio nzuri kabisa, sio nzuri kuona kwamba kipande kimoja cha nchi wanaanza kukigeuza, kuanza kuchukua culture ya nchi nyingine hivi, kuanza kuingia hivi ndani ya nchi nyingine. Hapana, déjà hapo kunakuwa kuko hatari, hatari. Ni ile sasa huku unaishi na mwanamke ama mwanaume, unaanza kumuona anaanza kuwa na tabia moja hivi ya nje yenye au kuzoea, unasema hapana, hii tabia ikikomaa italeta madhara. Kwa hiyo inabidi kuistopisha mapema ili iishe, maisha mazuri na ya faraja yaendelee. Tofauti na hivyo, huko mbele kutakuwa ni hatari. Kwa hiyo hatari ambayo mimi nimeanza kuiona na niko naiona, nafikiri na wengi pia ambao mko mnanitazama pia mko mnaiona pia, lakini wengi wanakosa sehemu ya kusemea, hawana wataongelea wapi, unaona, wanamezea hivyo, lakini ni hatari ambayo iko mbeleni pale. Kwa hiyo inabidi tuwe makini, Wakongomani wote wawe makini, na serikali ya DRC pia iwe makini na hizi mambo, isifumbie macho. Ndio kuna jitihada ambazo serikali iko nafanya, wanajeshi wako wanafanya formation za mingi, makomando wanazalishwa wengi, silaha zinanunulika nyingi, lakini tufanye sasa kitu kionekane. Baadaye nitakuja na uchambuzi mwingine ambao nitakuonyesha jinsi rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore jinsi yuko anafanya tokea aingie madarakani.
N'avait pas l'organisation, discipline, la formation.
Sawa, asilimia
Soyez reconnu que ceux qui ont pu échapper à votre furie, qui se sont réfugiés de l'autre côté de la frontière, se prépareront certainement, puisque c'est une base arrière.
50 ya nchi yake ilikuwa inatawaliwa na ugaidi, lakini tokea aingie sasa hivi kazi ambayo iko inafanya, yuko naenda anachukua maeneo yote ambako magaidi walikuwa, na magaidi wengine wako wanafurumushwa mpaka kukimbia nje ya nchi.
Ils vont se préparer et essayer de revenir. Alors, je souhaite que vous fassiez corps avec les VDP que vous avez relais partout, avec toutes les unités en position avancée, puissiez continuer à intensifier les patrouilles de sorte que lorsqu'il doit revenir,
Unaona uwezo ambao iko naenda anaonyesha. Sasa tutakuja kuzungumzia hii, tuone Kongo ilianzia wapi, iko wapi na FARDC iko wapi, pamoja na Burkina Faso na Ibrahim Traore akiwa kama rais wa nchi ile.
il n'y a qu'une seule chose qui l'attend. Nous sommes à cette étape actuellement. C'est stratégie. On ne continuera pas de venir
Kwanza tutajua alifanya fanyaje mpaka kufikia pale, ile coup d'etat alifanya vipi na ni motisha gani ambayo ilimtuma yeye kuweza kufanya vile.
Vous êtes allé vers eux, vous les avez délogés, vous avez récupéré vos terres. Il n'y a pas de raison qu'ils reviennent encore. Nous ferons tout pour mettre à niveau aussi pour que vous puissiez les stopper.
Unaona? Kisha tutakompea kidogo na Kongo. Hii tunazungumzia kwa uchambuzi ambao uko unakuja, bado tunafanya research za kuweza kupata data za kutosha, afu tutazungumzia.
C'est ainsi. Donc, redoublez de vigilance, prenez courage encore, continuez à fortifier avec les VDP avec les unités en position avancée.
Lakini kwanza kwa sasa hivi kwanza ni hii yale ambayo M23 iko inafanya kuleta culture ya Rwanda kwanza kuitia Kongo ni hatari sana.
S'il faut.
Kwenda kuchukua waandishi wa habari kuwatoa Rwanda kuwaleta Kongo kufanya ma interview, kusambaza habari za uongo, kusifia M23 kwamba iko inafanya vizuri, M23 iko inasaidia wananchi, wakati M23 ndo wabakaji wa kwanza, M23 ndo wauaji, wezi, wanapora mali za watu, unaona, wanaua watu, wanabaka wanawake, wasichana, wamama bure kabisa, lakini wako wanaficha hivi kwa kuleta media za Rwanda. Uone ni kiasi gani Rwanda jinsi ni nchi moja chafu sana, ambayo hii Rwanda na serikali yake ni wachafu mno, wako wanaharibu sana Kongo, wako wanavuruga usalama wa Kongo, wako wanaiba mali ya Kongo, yaani wao kwao hawana susi. Unaona? Sasa kama wao Wakongomani, kwa nini wasichukue waandishi wa habari yani wa Kongo wako wanaenda kule na wanafanya mareportage za maana zenye kuonekana ambazo zinaongelea realite ya terrain, lakini wako wanaficha kwa kuchukua Wanyarwanda wenzao ndio wanafanya nao ma interview mbalimbali. So ni hivyo, serikali chukueni maamuzi yenu, chukueni mambo mkononi, haya mambo yaishe kabla mwaka haujaisha. M23 tusisikie tena, kwa sababu wale wana lengo mbaya, ni watu wabaya, watu ambao wako wanaanza kubadilisha tamaduni ya nchi, wanaleta tamaduni ya nchi nyingine ndani ya nchi. Kwa hiyo ni watu hatari sana, sio watu wa kuangalia kwa macho. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga, naye ni Baraka1 TV. Ni ile ile tu, share, subscribe, like, comment B1 TV na itakuwa iko ni muhimu sana. Wakati unakuwa kuna comment unaandika ni mimi fulani kutoka sehemu fulani. Unaona ni unapotajwa na DJP na Rajabu Kiza Kabonga ni ona kwamba ni onere kubwa na kupa heshima na kupa thamani, ndio maana nataja jina lako na mahali ambako unapatikana. Watu wengi wanakuwa wanakusikia. Unaona Kongo wakikutaja ndani ya muziki, unajua mtu analipa pesa ngapi? Analipa pesa mingi, lakini kwa upendo wangu tu na upendo wangu kwa mashabiki wa B1 TV lazima nikutaje bwana, nikupe sifa zako kwamba uko unatuangalia, unatusikiliza, unatusupport kwa kucomment, kwa kushare pia, inakuwa iko ni vizuri sana. So tufanye hivyo ili tuzidi kusonga mbele. Chao chao, tuonane tena jioni kwenye habari za moto, ikiwa ni tarehe 27 za mwezi wa 5 2024. Tunakwenda kumalizia hivi, tulikuwa tuko live kabisa. Matangazo mengine tutaweza kuwa na Arusha live na kuwa unaniona kwa image, kwa sababu tunataka kurudisha vile vipindi vyetu vya kuzunguka mtaani, vijiji mbalimbali, miji mbalimbali, kuzungumzia reality ya maisha ambayo watu wakuwa wanapitia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Okay, tuonane tena wakati mwingine. Bye bye.